Kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya TFF itakutana leo mapema kujadili mashauri yaliyowasilishwa kwenye kamati ikiwamo sakata la Kagoma na Awesu. Kagoma anatajwa kusajiliwa Simba huku Yanga ikipeleka pingamizi hawajarudishiwa pesa zao walizolipia Singida. Sasa timu hiyo ya Singida Fountain Gate kwa sasa inaitwa Fountain Gate FC. Basi inasadikika Yanga walilipa pesa ya kuweza kumchukua, lakini Simba wakamsajili. Chanzo cha kuaminika kutoka kwa rafiki wa karibu wa Kagoma kimesema kuwa Yanga walilipa fedha za kumnasa Kagoma kwa klabu husika, lakini ilishindwana na mchezaji aliyekuwa amekubaliana na Simba kuingia mkataba wa miaka miwili. Yanga ndio wamepeleka pingamizi la kushinikiza Kagoma ni mchezaji wao kutokana na kutoa fedha kwa timu iliyokuwa inamiliki, na mara ya kumalizana na Simba imeshindwa kurejesha kiasi cha fedha ambacho walikuwa wamekitoa hao wana Simba. Basi hicho ndicho chanzo kiliweza kuzungumza hivyo kuhusiana na issue ya huyu Kagoma. Lakini kwa issue ya Awesu inaelezwa kuwa alishakuwa kwenye mipango ya kocha Fadlu Davids kwa ajili ya mechi ya juzi ya Ngao ya Jamii, lakini Simba ilipokea ghafla taarifa kutoka bodi ya ligi kuu kuwa hairuhusiwi kumtumia kutokana na malalamiko na klabu aliyokuwa akiichezea KMC. Kiungo huyu aliondolewa kwenye mchezo huo baada ya leseni yake kutokupatikana na mabosi wa klabu hiyo waliamua kukimbilia TFF kufungua kesi dhidi yake na Simba. Afisa mtendaji mkuu wa KMC Daniel Mwakasungula alipotafutwa alisema ni kweli wamemshtaki Awesu na Simba TFF kwa kukiuka taratibu za usajili wa kesi hiyo. Itasikilizwa mapema na suluhu litatoka. Lakini katika kesi hii itamalizika tu vizuri kutokana na namna ambavyo jinsi ilivyo, hususan katika upande wa pesa, kila mtu ameshakula pesa. Hapa issue inakuwaje? Kuhusiana na issue ya Kagoma. Kagoma lengo kubwa ni mchezaji. Mchezaji akilizia timu basi anakubali. Lakini nakumbuka Yanga wale ndio waliokuwa wamemtumia ofa, na Yanga walimalizana na timu ya Singida Fountain Gate, lakini mchezaji walikuwa hawajamalizana naye. Kwa hivyo solution ni kwamba Fountain Gate itawabidi walipe pesa wawarudishie Yanga, mchezaji hatahusika kwa chochote. Kuhusiana na issue ya Awesu ameshalipwa kila kitu. Kwa hivyo itabidi hapo tu mambo yawekwe sawa kwamba hivi na hivi, ni kweli mambo ni hivi, mambo yatakuwa fresh tu na mambo yataendelea, kwa sababu tayari taarifa za hawa wachezaji Yusuf Kagoma pamoja na mwamba huyu Awesu zimeshakwisha kupelekwa katika TFF na ni wachezaji rasmi katika msimu huu mpya, wameshasajiliwa na kila kitu. Klabu ya Simba wanavyo umiliki tu, ila tu issue ni ile malalamiko yaliyopo.